Sijui kama unafuatilia, lakini dunia sasa hivi ipo kwenye hofu kubwa ya kuhusiana na hatma ya uchumi na specific pesa. Na kutokana na hii hofu, kuna vitu vingi vinaendelea ikiwemo vita unayoiona sasa hivi ya Iran, Marekani na Israeli, lakini wakati huo huo kuna vita inaendelea ndani ya Afrika, na yote hiyo inatokana na rare earth wanaita. Taasisi nyingi za fedha sasa hivi duniani zinanunua dhahabu. China wananunua dhahabu kwa kasi, UAE wananunua dhahabu kwa kasi, na nusu ya dhahabu zote duniani, nikiwa specific asilimia 30 hadi 50 ya dhahabu zote duniani zinatoka Afrika.
Now, recently, a lot of the central banks in the world have been buying gold. In fact, they've been buying more gold now in the last 12 months than probably any time since the early 70s. Why are central banks buying so much gold, and particularly the Russians?
Each central bank has a little bit of their own narrative. The Russians obviously are afraid that dependency on the US dollar could make them vulnerable. The Chinese are also buying lots of gold. But interestingly enough, so too are the Indians and a number of other countries. Essentially, what you see by the absence of central bank selling of gold.
Kwenye hii episode nataka tuyatazame matukio haya yanayoendelea kwenye geopolitics na jinsi yanavyoathiri uchumi wa dunia na specific hii hofu iliyopo kuhusiana na dhahabu na jinsi hii situation yote anayeumia ni sisi Afrika. Nafurahi jinsi ambavyo stori za geopolitics na lugha ya Kiswahili vinatuunganisha sehemu moja, na jinsi ambavyo watu kwenye comment mnasema kwamba mna enjoy hiki mnachokifanya, na unaniambia upo sehemu, mara huyu yuko huku, mara yuko huku, ni mbali sana, tunaunganishwa na story na lugha moja. Nitatamani kuendelea kujua unaifuatilia hii ukiwa wapi. Asante kwa kila ambaye umesubscribe. Kuna t-shirt zetu za madini.com kama ungependa kutusupport zaidi zinapatikana, na kwa walioko Tanzania tunatuma hadi mikoani. Kwa hiyo namba ni hiyo kama unaiona. Karibu sana sana kwenye episode nyingine. Naitwa Grayson Gideon, twende tuiangalie geopolitics na hatma ya uchumi wa dunia. Nimekutana na hii clip ya huyu mwanaharakati, alikuwa anaoanisha kinachotokea kwenye mlango wa bahari wa Hormuz na kinachoendelea ndani ya Sudan sasa hivi, na kiukweli anafikirisha.
Did Iran just accidentally save Sudan? Iran closing the Strait of Hormuz may have just stopped genocide. Since April of 2023, Sudan has been in an active civil war between Sudanese Armed Forces, the SAF, and the paramilitary group called the Rapid Support Forces, or the RSF. We've been talking about it for years. And if you follow the money, like I tell y'all to, you will find out who's funding this genocide. And that would be the UAE, who is also mentioned multiple times in the Trumpstein files. Right, the same country who has normalized relations with is not real. The same country that sits on the Persian Gulf. The same country that's been running weapons to the RSF. So here's where the Strait of Hormuz comes in, because the RSF's main sponsor, the USE, has been unable to deliver ammunition and fuel to its allies for 2 weeks. And the reason is because of Iranian strikes. The Emirati Air Forces are hiding right now because it's simply just too dangerous to risk. So basically, the UAE is too busy hiding from Iranian missiles to fly weapons to the RSF. So without surprise, the RSF is losing its main advantage: power, mobility, and weaponry.
Anachojaribu kusema Bishosti hapa ni kwamba UAE imekuwa ni mshirika mkubwa wa Janjaweed wastaafu aka RSF, jeshi ambalo lilitengenezwa na aliyekuwa kiongozi wa Sudani wakati huo, ndugu Omar al-Bashir. Na hiki kikundi kilitokea kwenye ili eneo la Darfur na wakafanya mauaji mengi sana. Najua kuna watu wanajua ili jina Janjaweed, lakini huwa hawalihusishi na hili jeshi. Kwa mtu ambaye umefuatilia episodi yetu nyuma ambayo tulielezea vizuri mgogoro huu hapa wa Sudan, utakuwa unaelewa jinsi ambavyo RSF ilikuwa ni Janjaweed.
Ukiangalia takwimu za dhahabu inayouzwa nje kutoka Afrika kwa vyanzo ambavyo ni vya Afrika, utaona Switzerland ndio nchi inayonunua dhahabu nyingi, then ikifuatiwa na UAE na wenzake. Kumbuke hawa UAE hawana migodi ya dhahabu, lakini wanaongoza kuwa na dhahabu duniani. Money my friend, pesa ya karatasi then unatoa dhahabu halisi. Na ukiangalia takwimu za UAE wanazosema wananunua dhahabu kutoka Afrika versus zile ambazo Afrika wanajua dhahabu inayotoka kwao, mwaka 2022 tu yenyewe inaonyesha kuna zaidi ya tani 400, yani kilo 400,000 za dhahabu ambazo zinapita na kwenda UAE bila taarifa yoyote, zinatoka Afrika. Mojawapo ni hapa Sudan, na ndicho Bishosti alikuwa anakizungumzia. So kinachotokea ni kwamba imagine unapewa kazi moja tu, tiketi ya kwenda Dubai na kurudi. Unapewa begi ambalo limejaa dhahabu, unaingia nalo ndani ya uwanja wa ndege wa Dubai. Unaenda kwenye sehemu ya transit, sehemu ambapo abiria wanakwenda kupanda ndege za sehemu nyingine. Unatulia kwenye kiti. Anatokea mwamba ambaye naye humjui, ana begi kama la kwako, anakaa pale ulipokaa, then anaacha begi lake na kuondoka na begi lako. Baada ya hapo unachukua lile begi aliloliacha, unarudi kwenye ndege ambayo inaondoka kurudi ulipotoka. Hii ni stori ambayo imeelezewa kwenye visa vingi vinavyohusu biashara inavyofanyika kati ya Dubai na nchi za Afrika. Kwa hiyo unarudi na burungutu la midolari, alafu unaacha dhahabu Dubai. Kinachoendelea kwenye dhahabu ya Dubai kinaamuliwa na sheria za Dubai na mifumo ya Dubai na wahusika ulioachia hiyo dhahabu. Na hii ndio sababu ya kwa nini haziwezi kuingia kwenye data official za manunuzi ya dhahabu kutoka kwenye nchi husika. Sasa nini kinasababisha hili? Ndio tunarudi kwenye ile hofu niliyokuambia mwanzo. Kama umefuatilia episodi yetu hii kuhusiana na historia ya pesa, tulikuelezea kuhusiana na hii Nixon Shock. Ilitokea 1971 wakati ambapo Marekani iliamua kuondoka kwenye kile tulichokifahamu kama gold standard na kuhamia kwenye hizi pesa za makaratasi za sasa hivi. Nitakuomba ukafuatilia hii story, utaelewa vizuri pesa ilifikaje hapa tulipo. Kwa lugha rahisi ni kwamba zamani hii tunachokiita noti ilikuwa ni kama risiti ya serikali ya kuhakikisha kwamba anayemiliki hii risiti anamiliki kiwango fulani cha dhahabu halisi benki ama ndani ya hazina ya taifa au something. Kwa hiyo hizi noti zilikuwa ni risiti, sio pesa. Pesa ilikuwa ni dhahabu. Pesa ilianza kama watu kubadilishana bidhaa, ile idea ya nakupa mahindi unanipa mchele, ile ndio ilikuwa idea. Then baadaye wakaona kuna wakati wewe unataka mahindi lakini sihitaji mchele wako, so itakuwaje? Wakatafuta kitu kimoja ambacho wakinipa lazima nitakihitaji, ndio ikaja dhahabu, ilikuwepo chumvi pia. Kama umeangalia Jumong utaona walikuwa wanapigania chumvi sana, ni kwa sababu ilikuwa ni bidhaa ambayo ukiwa nayo unanunua ama kupewa chochote popote, mke, sijui mazao, huduma nyingine, popote. Chumvi ilikuwa ni kama pesa kwenye era hiyo. So ikaja kwenye dhahabu, kwa sababu dhahabu kwanza kupatikana ni ngumu, alafu pia huwezi kuiweka sokoni ikawa nyingi kuliko bidhaa zilizopo. Kwa hiyo obvious zinakuwa na thamani. Sasa imekuwa ikiaminika mpaka Nixon alipokuja kuipiga chini na the Nixon shock. Akasema, you know what, sio lazima eti niwe na kiasi fulani cha dhahabu ndo noti ziwe idadi hiyo. Akasema nyie aminini hiyo dola. Na tangu hapo pesa imekuwa ni imani, kwa sababu watu wanaiamini dola ya Marekani na tukiiamini wote inafanya kazi, kwa sababu unajua it's all about transaction, right? Kama nikikupa hii karatasi unanipa ninachotaka, dunia imekuwa ikirun hivyo kwa muda mrefu. Sasa katikati kule zikaingia siasa ikiwemo petrodola ambayo ilifanya sio tu kwamba dunia iliweka imani kwa hiari kwenye dola ya Marekani, ila ililazimika kuitumia dola ya Marekani. Dola ya Marekani ikawa tegemezi kwa sababu inanunua mafuta kote duniani na ndio nguvu iliyopo. Sasa kuna vita ambayo imeanza ikiwemo de-dollarization Nchi nyingi zikijaribu kusema no, tunahitaji kutegemea wale ambao tunaweza tukafanya nao biashara. Umesikia Saudi Arabia wakasema tunaondoka kwenye makubaliano yale ya petrodollar, yalikuwa ni makubaliano, haukuwa mkataba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuna option ya kuuza mafuta kwenye pesa yoyote, sio dola ya Marekani kama zamani. Hiyo ni moja ya de-dollarization. Then tunaingia kwenye BRICS. Hawa jamaa ambao ni Urusi, China, Brazili na wenzake. Hawa wameanzisha huu mfumo, South Africa ipo pia. Wameanzisha mfumo mpya ambao unataka kureplace kile ambacho Nixon alikiweka zamani. Kwamba we Nixon si ulisema it's all about imani ya dola ya Marekani, hii karatasi it's all about imani, right? Sasa sisi tunahamisha hiyo imani ihamie kwenye pesa nyingine yoyote, kwa sababu it's all about imani. Kwa hiyo katikati hapo Marekani wameingia watu tofauti na kila serikali wanakuja na akili zao. Kwa hiyo wameprinti mahela mengi sana kiasi kwamba dola iliyopo sasa hivi Marekani ni makaratasi. Sasa haya makaratasi yanaibua hiyo hofu yote unayoiona, kwa sababu siku yakirudi Marekani yote, nilikuambia kwamba Marekani itageuka Zimbabwe, kwa sababu technically inflation ni pale ambapo pesa iliyopo kwenye mzunguko ni nyingi kuliko bidhaa zilizopo kwenye nchi. Ni kawaida ya empire zote duniani, ikikuwa mkifika kwenye level fulani, mnapunguza kuzaana, mnapunguza kufanya kazi. Ipo hivyo kwenye majiji yote. Kwa mfano hata Dar es Salaam ukilinganisha na mikoani ni kwamba Dar es Salaam watu hawafanyi kazi za kuzalisha kile wanachotumia. Kwa hiyo technically matumizi yetu ni makubwa kuliko tunachozalisha. Na ndio maana unakumbuka ilivyotokea fujo kidogo tu na ikawa hakuna mawasiliano kati ya miji mingine na Dar es Salaam, watu wa kwanza kuumia na bidhaa kupanda bei kwa kasi, nyanya moja tulikuwa tunanunua buku 3, ni Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu matumizi yetu ni makubwa kwa siku, lakini hatuzalishi, hatulimi, yani hatufanyi chochote. Kazi zetu nyingi ni za kukaa maofisini, na ukiangalia pia hatuzai watoto wengi. Ukiwa mjini unakuwa uko kwenye mazingira ambayo huwezi kuwa na watoto wengi. Wengi waliopata familia mjini unakuwa ni watoto wawili, watatu. Ukienda kijijini ni tofauti, right? Sasa kwenye level ya dunia ipo hivyo hivyo. Kadri nchi inavyoendelea watu wanakuwa wanawekeza kwenye, unasikia labda, ndio maana soko la hisa la Marekani ni kitu maarufu sana. Maana yake ni kwamba watu wanachukua pesa kama pesa, wanaenda wanaziwekeza sehemu, wanasubiri zizalishe. Hajengi kiwanda, halimi shamba, hafanyi chochote. Kwa hiyo unajikuta sehemu kubwa mnasaidiwa na hamjui kama mnasaidiwa kwa sababu mnahisi mnawalipa hao watu. Sasa imagine siku ambayo hizo karatasi mnazowapa zinakuwa hazina ile thamani waliokuwa wanaichukulia mwanzo. Yaani imani ya watu wanaofanya kazi kiukweli ukweli dhidi ya hiyo karatasi mnayowapa imeondoka. Hii ndio hofu iliyopo kwenye taasisi nyingi za fedha duniani na kwa nini wanarudi kwenye mfumo wa dhahabu ambao ni kitu real unaweza kukishika mkononi. Mtu yoyote atataka kupokea dhahabu. So ni civilization ya binadamu inavyokwenda, kwamba ikifikaga mahali huwa inaanguka. Sasa Marekani inajadiliwa kuanguka na Trump yupo mbioni kusave hii situation yote kwa kuhakikisha kwamba kwanza ile imani dhidi ya dola haishuki, lakini pia unaweza ukalinda imani dhidi ya dola, lakini sasa kuna watu wanaanzisha imani nyingine, kwa hiyo inabidi uue hizi imani dhidi ya dola. Namna pekee ni either kutengeneza mfumo ambao dola itategemewa au kutengeneza mfumo ambayo hakuna kitakachotegemewa. Na endapo hakuna pesa inayotegemewa kwa uhakika katikati ya machafuko ya dunia, maana yake ni kwamba binadamu ataprefer kuendelea na kile ambacho tayari anacho. Kwa hiyo mzunguko wa dola utaendelea. Sasa ukiangalia hilo sarakasi lote nililokuelezea hapo, taasisi nyingi za fedha duniani zinahisi hazina uhakika na future ya pesa, na specific ni future ya dola ya Marekani. Kama unaelewa uchumi wa hizi nchi za Gulf zinavyojiendesha, hizi zote zinaendeshwa na utajiri wa dola ya Marekani. Hata Saudi Arabia wamewekeza kila kitu kwenye dola ya Marekani na sasa hivi ndio wanajitahidi kuondoka. Lakini kifupi, utajiri uliopo hapa Uarabuni hautokani na kwamba wanazalisha vitu wao kama wao.
Imagine ni watu ambao hata maji ya kunywa ni mchakato kwao. Kwa hiyo moja ya sehemu ambayo inaweza ikawahakikishia huu utajiri ni dhahabu, na ndio maana UAE wanafanya chochote kuhakikisha kwamba wanapata dhahabu kwenye hazina yao, kwa sababu wanajua haya makaratasi anytime yanakuwa hayana thamani na haitajalisha ni nani anaumia kwenye hii process ya wao kutengeneza survival ya miaka kadhaa ijayo. Then inakuja hii kitu ambayo Arusha tunaita ngeu juu ya turu, cryptocurrency, pesa ya kidigitali. Sijui kama ulifuatilia hii story ya huyu chali Sam Bankman ambaye alianzisha cryptocurrency yake na akafanikiwa kutengeneza imani kwa matajiri kwamba hiki kitu kina thamani. Kama nilivyokuambia, thamani ni idadi ya imani ya watu. Kama unavyoona akaunti yako, ukikuta akaunti ya watu wengi na iko verified inafuatiliwa na watu wengi, inakuwa ni rahisi kuhisi ni salama. So matajiri waliwekeza kwa huyu chali, baadaye wanakuja kugundua kumbe hii pesa yake haina thamani kwa sababu haitumiki na watu wengi, ila ametengeneza kitu cha pembeni ambacho kinafanya kwamba inapanda thamani. Yaani yeye ndo anaamua inapanda au inashuka. Kifupi, jamaa alifanya idea hii Marekani wanawafanya ya kuprint pesa ovyo, ndo hichi hichi alikifanya kwenye level sasa ya digital. Kwa hiyo kesi ya huyu jamaa ukiifuatilia in deep utagundua ni hatari nyingine iliyopo kwenye cryptocurrency. Mabilionea wengi hawaamini. Na kuna hii story pia ya Nakamoto ambaye ndo alianzisha Bitcoin. Hii Bitcoin ni moja ya cryptocurrency ambayo ni maarufu na ndio yenye imani kubwa. Na ninavyosema thamani ya Bitcoin sio kwamba ni kitu halisi popote, ni just imani ya watu kwamba ni mfumo wake unaaminika, watu wengi ambao ni maarufu wameinunua. So unavyoona watu ambao wana vingi vya kupoteza wako sehemu, ndo unaamini hii sehemu ni salama, na ndicho tu kilichopo kwenye Bitcoin. Lakini kuna ma conspiracy theorist, niliongea hapa na DJ Sma akaniambia anaamini Bitcoin ni kazi ya NSA.
Future ya pesa kwenye Picha Linaanza, tuna session yetu inaitwa Picha Linaanza, tulikuwa tunazungumzia issue ya pesa na tumeongelea future ya pesa kwamba ilipotoka kutoka kitu halisi kwamba ilikuwa ni barter trade, tukaingia ile mpaka ikaja kwenye dollar standard Marekani mwaka 71 pale akaivurugua, ndio tukaingia kwenye pesa ambayo ni karatasi tu. Sasa hivi tunaingia kwenye pesa ambayo ni tarakimu tu. Unahisi dunia ni salama? Na kuna hizo tarakimu zenyewe hatuzielewi. Aliyeanzisha kwa mfano mzee Nakamoto alianzisha Bitcoin hata hajulikani hadi leo.
Ah, sio okay.
Kwa nini
Kwa sisi ambao unatuita ma conspiracy theorist. Actually Nakamoto ni mtu ni NSA, National Security Agency ya Marekani. Yes, kwa sisi ambao tuko kwenye dunia hii tunafuatilia ni wao na waliotengeneza Bitcoin ni NSA ya Marekani. Watu ambao hajui NSA ni shirika dada la CIA. Umeona eh? Yes, ni moja ya shirika bora kabisa kwenye cyber warfare na vitu kama hivyo. So unakumbuka nilivyokuambia kwenye issue ya dollarization, nikakwambia ina layers. Kwa hiyo kuna layer hii ya juu ambayo tunaiona na mifumo na nini, lakini kuna layer inayokuja ambayo ni New World Order, ambayo huko ili uielewe inabidi kidogo uingie kwenye eschatology.
Hii story ni kubwa, lakini official ni kwamba mwamba anaitwa Nakamoto ndo alianzisha na hajulikani yuko wapi. Story yake tulikuletea kwenye episode ya Bitcoin, utaifuatilia zaidi ukitaka kuelewa. Hofu nyingine iliyopo kuhusiana na cryptocurrency ni kwamba inahusishwa na kuja kutengeneza udhibiti wa watu duniani. Mfano, serikali itakuwa ina uwezo wa kukwambia usitoke eneo fulani. Kipindi cha corona pale, let's say umeambiwa huruhusiwi kutoka kilomita 2 kutoka kwako. Maana yake ni kwamba serikali ina uwezo wa kufanya pesa yako isifunction ukitoka nje ya eneo ulipo. So pesa yako ina function ndani ya eneo fulani tu. You can see hiyo level ya udhibiti ambayo tutakuwa tumewapa watu wanaitwa serikali. Wakati huo huo, imani ya wananchi kwa serikali nyingi duniani inazidi kushuka. Yote hii unaweza ukaona kwamba ni imani. Kama ambavyo tuna imani na dola ya Marekani, ndio hivyo hivyo Cryptocurrency is all about imani. Kitu pekee ambacho ni real ni dhahabu, na ndio maana taasisi nyingi za kifedha sasa hivi duniani zimerudi kwenye dhahabu. Nchi nyingi kama China wananunua dhahabu, kama nilivyokuambia, UAE ndo wananunua dhahabu. So soko la dhahabu limekuwa kama ni kitu nyeti na wananunua kwa kasi bila kujali matatizo yanayotokea in the process, na ndicho kinachoiongoza kesi ya Sudan. Sudan ina dhahabu za kutosha, na wakati huo ukumbuke dunia inahama kutoka kwenye mafuta, kwa sababu hichi unachokiona kwenye mafuta pia kinafanya nishati mbadala inakuwa ni option nyingine. So unagundua pia tunaingia kwenye rare earth, kwa sababu vitu vingi vya electronic unavyoviona vinatumia madini ambayo yanapatikana duniani kwenye ardhi, ndio yenye uwezo wa kuconduct electricity vizuri na teknolojia hizi zinavyoenda kiujumla. So haya madini yamekuwa ni madini, yani madini yamekuwa ni adimu kiasi kwamba yanagombaniwa. So ukiangalia vita kwenye level ya bunduki unaweza ukaona majeruhi, vifo na nini, lakini nyuma ya mchongo mzima ni ishu ya pesa inaenda wapi, pesa inatoka wapi. So stori za UAE kusapoti hawa waasi wa Sudan na mauaji yanayoendelea huko na njaa na vitu vichafu vingi vizito vinavyoendelea Sudan sasa hivi na dunia haisemi, ilikuwa wazi. Kuna kitu kimoja ambacho amekiongea huyu binti hapa na ndo kile kile ambacho huwa anakisema mara nyingi kuhusu kuchagua pande.
This is how interconnected the world really is. That is why you cannot fully understand a conflict in isolation. You got to understand all of it. You got to see the whole picture. Reading is important, people. Research is important, people. History is important, people. And please remember, this story does not have heroes, nor does it have villains. And context matters. Truth matters. History matters. And consequences are not an attack.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba hakuna jambazi, hakuna Sterling. Kuna wakati unahisi anaonewa, kumbe naye alikuwa anaonea, kwa sababu alichokifanya Trump, ameivamia nchi ambayo haina sababu yoyote ya kuvamiwa, Iran. Ni kama alichokifanya Putin kuivamia Ukraine. Zote ni nchi kubwa zinamvamia mdogo, lakini cha ajabu ni kwamba huyu mdogo ambaye ni Ukraine, unaweza kudhani angeweza kujifunza kwamba kuvamiwa ni kitu kibaya na labda angefeel machungu ya Iran, lakini badala yake Ukraine ndo anatoa sapoti ya kuwakinga watu ambao wanamshambulia Iran, yani wanamfanyia mwenzake kitu ambacho hata yeye alikuwa hapendi afanyiwe. Alafu yule mkubwa kule bwana Urusi ndio ambaye anamsaidia mnyonge gai huku kujikinga dhidi ya huyu mkubwa. Kwa hiyo unagundua kitu kimoja, wote hawajali kuhusiana na kuvamia nchi ndogo, wote hawajali kuhusiana na watu kufa. Wanachojali tu ni kwamba nani rafiki yangu na ni nani adui yangu, na sometimes adui wa adui yako ni rafiki yako. Na pia ndoto ya mtumwa sio kuja kuwa huru siku moja, ila ni kuwa na mtumwa wake, na ndicho ambacho kinaendelea kwenye geopolitics za dunia. Ni mengi ya kutafakari na tutazidi kukuelewesha hapa hapa. I hope nimekuongezea kitu kwenye hii session. Lengo ni kukupa baadhi ya doti ambazo zitakusaidia kuunganisha matukio mengi unayokutana nayo ya kinachoendelea duniani. Kama unapenda hii, subscribe. Tukutane episode ijayo.